Kundi ambalo lina Stellenbosch, kundi ambalo lina AS Otoho, kundi ambalo lina CR Belouizdad. Sio kundi gumu sana, lakini lazima tuzipe heshima hizi timu. AS Otoho ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na consistency ya kushiriki haya mashindano na kucheza hatua hii ya group stages ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini unapowazungumzia Stellenbosch, waliondolewa na Simba Sports Club last season kwenye hatua ya nini? Hatua ya nusu finali ya kombe hili hili la kombe la shirikisho. So wanajua njia ambazo walizopita mpaka kufika pale. CR Belouizdad hawajawa na misimu mizuri hivi karibuni, lakini ni timu ambayo imewahi kujipambanua kwamba ni timu kubwa nchini Algeria na ni timu nzuri kimsingi. Wamekuwa na performance nzuri kwenye baadhi ya nyakati, lakini sio timu inayotisha hivyo kwa kiwango cha kusema kwamba Singida wako kwenye kundi ambalo hawawezi kufanya kitu chochote. Naamini Singida wanao nafasi ya kufanya vizuri kwenye hili kundi. Stellenbosch tumewaona sio wa kutiisha hivyo, lakini pia hawa AS Otoho wamekuwa na consistency ya kushiriki haya mashindano na kushiriki hizi hatua, lakini sio timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri na kutisha barani Afrika. So inabakia tu kubebwa na ile kwamba wamekuwa na consistency ya kushiriki haya mashindano, lakini pia wamekuwa na consistency ya kufika hizi hatua za group stages. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Singida Black Stars kulingana na aina ya benchi la ufundi walionao, uongozi walionao, dhamira ya uongozi walionao, lakini pia aina ya wachezaji walionao, they can do something wonderful na kuwa ni moja kati ya timu ambazo zinaweza zika advance kuingia hatua ya hii. Ni faida kwake yeye kwa sababu anafahamu nature ya South Africa, anafahamu nature ya Tanzania, the way teams from these countries zinavyocheza. Lakini hauwezi wewe mwalimu unayefundisha Singida Black Stars ukanufaika na Sead Ramovic kupita Tanzania. Haikugarantii hivyo kwa sababu moja, kule ameenda kwenye utamaduni mwingine, na yule ni binadamu, ana adapt, anabadilika kulingana na nini, na mazingira. Inawezekana alikuja Tanzania akawa anafundisha Yanga piga achia twende kwao, lakini kule akaenda kucheza staili nyingine ya mpira kulingana na nature ya nchi aliyoenda. So yeye atakuwa mnufaika mkubwa kwa sababu kwanza alikuwa kama mwalimu wa Young Africans, anafahamu kabisa Singida Black Stars sio giant kwenye soka la Tanzania. Alikuwa South Africa akifundisha timu ya, if I'm not mistaken, hawa hawa Stellenbosch kama sikosei. Kama so Stellenbosch, no, I think ni Stellenbosch. Walikuwa hawa wa Stellenbosch. Yes, walikuwa ni hawa wa Stellenbosch. Ndio walikuwa wanafundishwa na huyu mwalimu kabla hajatoka Stellenbosch na kujiunga na Young Africans. Alikuwa hapa hapa kwenye hii timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo anaifahamu vizuri. Kwa hiyo anafahamu utamaduni wa mle ndani vizuri na anaweza akawa na kitu positive na cha ziada cha kufahamu kuhusiana na ile timu ambacho kinaweza kikanufaisha timu yake. Kwa hiyo yeye kama mwalimu anaweza akanufaika na mazingira ya hizi nchi mbili ambazo tayari amefanya kazi, lakini ni very very difficult kwa hizi timu mbili, kwa maana ya Singida Black Stars na Stellenbosch, kunufaika na kile ambacho anakifahamu Sead Ramovic, kwa sababu kule ameenda kwenye utamaduni mwingine. Well, ni Khalid Aucho ni well experienced player, the same applies kwa Chama. Ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha, pia ana uelewa mkubwa sana wa soka la Afrika. Miguel Gamondi amehudumu South Africa, amehudumu Young Africans, amefanya vizuri akiwa na Young Africans mpaka kufikia hatua ya kucheza na Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali. Anaufahamu vizuri mpira wa Afrika, lakini pia anafahamu vizuri wachezaji alionao na hivi vikosi vingine. Unajua, kama nilivyosema kwenye moja ya segment kwamba mpira sasa hivi uko computerized. So ni issue ya kukaa kwenye kompyuta anafanya analysis ya nini na nini ambacho timu pinzani wanakifanya, then ana capitalize kwenye yale madhaifu ambayo aliyoyabaini kwenye timu ya timu pinzani, then timu inakuja inafanya vizuri. Ina wachezaji ambao wanatosha kabisa kuifanya Singida Black Stars ku advance na kuingia hatua ya robo finali.